Wewe ni nani? Mimi ni mimi. Sikiliza mjomba, leo nimekuja hapa kama professional lawyer, mwanasheria. Licha ya kuwa huyu ni babangu mzazi, lakini leo nitasimama kama mwanasheria wake. Nimesema hivi, kesi ya Bi Kachala na baba yangu kuhusu ndoa yao lazima ielekezwe vizuri katika maelekezo ambayo hayahitaji kuwepo kwa hati ya ndoa, kwa sababu hati ya ndoa tayari ishachambiwa. Sisi tunataka kesi iungurume sasa hivi, na kama haitaunguruma kesi sasa hivi, nadondosha nya hapa ofisini.
Anasemaje huyu?
Nimesema nadondosha nya hapa hapa ofisini. Vipi afande Ngunga mkuu? Nadhani umemsikia bwana mdogo alichokisema. Katuambia tuchague kitu kimoja, aidha adondoshe kitope katika ofisi yetu atuchafulie hali ya hewa, ama tuifungue kesi ya babaye na Bi Kachala. Twafanya nini sasa hapo? Tufungue kesi ama tumuache bwana mdogo adondoshe kitope katika ofisi yetu?
Kwicho, siye ni makamanda tena makomredi kweli kweli, ijapokuwa twalegea sometime. Sasa amri yetu siye lazima iheshimiwe. Tulishamwambia huyu babaye akalete hati ya ndoa, ndipo kesi yake siye tutakapoisimamia. La akashindwa kuitafuta hiyo hati ya ndoa, siye halituhusu hilo. Hatuwezi kuendesha kesi somacho huyu kipofu, hiyo kesi yake kipofu, hatuwezi kufanya hivyo. Hivyo kama hawana hati ya ndoa waondoke hapa. Yani huyu nye analegeza domo sana huyu. Usekulegeza lomoye lomo lyahona huyu lomo lyahona.
La, usimuite hivyo.
Sikiliza afande, nilishakuelekeza toka mwanzo kwamba hati ya ndoa kupatikana ni vigumu. Yule bwana niliyekuja naye hapa siku moja, yule ndiye aliyeichezea vibaya mno, kaichambia, kavutia sigara. Sasa mimi nitaipata wapi? Na kesi hii lazima iendeshwe. Nina haki zangu mimi kwa Bi Kachala. Hati ya ndoa sina, na kesi lazima isikilizwe.
Ving'ang'anizi. Alafu kitu kingine bwana Lomodia hona.
Aise, si jina lake hilo.
Ah, wapi huyu Lomodia hona tu kwetu. Sikiliza bwana Lomodia hona. Sisi japokuwa hatuna hati ya ndoa, lakini tunajiamini katika hali ya sheria. Sisi ni maprofessional lawyer, tunajikubali. Hatuna haja ya kuwepo na hati ya ndoa. Hata kama hatuna hati ya ndoa, tuna uwezo wa kushinda hii kesi. Ndio maana tumekwambia hatuna hati ya ndoa, lakini tuna uwezo wa kushinda hii kesi. Tunaomba kesi ifunguliwe.
Bwa mdogo, huna adabu, adabu huna kabisa. Yashindwa kutofautisha kati ya mazungumzo yako weye na bibiyo huko nyumbani na mazungumzo yako na mkuu wa kituo cha polisi comrade. Mie ni comrade jemedali kupitiliza, naweza nikakubadilishia matilio muda wowote ule, nitakusweka selo.
Kunyangezi, umsweke shelo nani? Mimi sijaja kuwekwa shelo hapa. Tumekuja kuleta malalamiko. Baba yangu anadhulumiwa haki yake na Bi Kachala. Kwa nini hamtaki kutusikiliza nyie? Acheni masuala ya hati ya ndoa. Hati ya ndoa haitoshi kuwa kielelezo cha baba yangu kupata haki zake. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kusimama kama hati ya ndoa.
Afande Kwicho, twajibuje hapo? Mie mwenzako nshachoka nalegea. Hebu mjibu, mweleze jambo lolote lile, hata la kumfukuza.
Ngunga, wewe ndio mkuu hapa, ndio mwenye kauli ya mwisho. Unaweza kuamua jambo lolote lile na hakuna mtu wa kukupinga. Umeamua kuwafukuza hawa mabwana, wafukuze waondoke. La, umeamua kesi iungurume hapa ndani, ni weye. Mie sina la kukushauri bwana mkubwa.
Mie kama mkuu wa kituo comrade, kauli yangu mmoja tu, maamuzi yangu ni kuwafukuza mabwana. Nyie tokeni, ondokeni, nendeni nyumbani mkale chakula.
Alo Ngunga, kwa sauti hiyo huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa kwa lolote lile, hata ingelikuwa ni watoto wadogo. Kwa sauti hiyo legevu kama mrenda wa kigogo wasingeliondoka. Hawaondoki.
Kwa sauti kali yenye uwezo wa kupasua miamba na mkate ulolowekwa kwenye maziwa mtindi, we bwana we Kitufe na mwanao, naamuru ondokeni katika ofisi yangu, kesi yenu haiwezi kuendeshwa hapa.
Ngunga, hawa hawawezi kuondoka hapa. Si unaona wanavyokutazama kwa dharau?
Hawawezi kuondoka hapa kwa sababu sauti yako ni legevu sana Ngunga.
Ondokeni.
Ngunga, kaza sauti. We Ngunga, kaza sauti.
Ondokeni. Alo. Kitufe na mwanao, ondokeni. Kwani bwana Lomodiahona Ngunga, shida iko wapi? Sisi tumeshawaaminisha kwamba hatuhitaji kuwepo kwa hati ya ndoa ili kuendesha hii kesi. Tuna uwezo wa kushinda hii kesi bila hati ya ndoa. Sasa nyie, kwani shida yenu iko wapi? Kwa nini mnashindwa kutufungulia kesi? Sisi tutaiendesha kwa uwezo wetu wa kisheria. Hakuna haja ya kuwepo kwa hati ya ndoa. Naomba kesi ifunguliwe. Sisi hapa sio kwamba tunakataa kuondoka. Kuondoka hapa tutaondoka. Kwa sababu sisi hatukai hapa, lakini tunahitaji kesi ifunguliwe kuanzia leo. Bi Kachala afuatiliwe, akamatwe, kesi ianze kunguruma. Afande Kwicho, kamata wahalifu wawili, baba mzazi na mwanae, tia selo hawa.
Yes, afande. Haya, nyosheni mikono yenu juu kabla sijawakurubia. Tukurubie tukukwangue kizazi.
Bwana afande, mimi nikwambie ukweli tu kwamba sisi hapa tunachokitaka ni kitu kimoja. Tunataka kesi ifunguliwe ndipo tutakapoondoka. Hatunyooshi mikono juu na wala haondoki mtu hapa hadi kesi ifunguliwe. Na sasa hivi tunawapa option mbili tu, kufungua kesi ama tuchafue hali ya hewa. Hebu kwanza ngoja niwaonyeshe malimba, maana nyie mnaweza mkachukulia poa. Umesikia malimba hayo? Nimekula maharage ya rozikoko, nikala mayai mawili ya kuchemsha na chapati tatu. Kwa hiyo niko vizuri kisaikolojia. Je, mnafungua kesi ama tuchafue hali ya hewa katika level isiyokuwa ya kawaida?
Kwa hiyo hujanisikia nilichokuuliza ama ndo dharau? Nimekuuliza kwa nini unamlegezea jicho mme wangu?
La hasha, hajanilegezea Somoe.
Zumbe, siongei na wewe, tuliza kishundu.
Sawa, nimekituliza Bimlole.
Mimi sijamlegezea jicho mme wako mama, walai tena nakuapia, sijamlegezea jicho. Nimekuja hapa nilikuwa namuulizia Mwantumu shoga yangu, kuna mahali tulikubaliana twende. Ushoga na Mwantumu umeanza lini? Mwantumu hajawahi kuniambia kama ana urafiki na wewe. Wewe, hebu sikiliza nikwambie, mashoga zake Mwantumu wote nawajua, si wewe. Niambie hapa nyumbani kwangu umefuata nini wewe binti? Jamani, nimemfuata Mwantumu. Sasa mimi nitafuata kitu gani kingine hapa zaidi ya Mwantumu? Aha, wewe hapo nishajua. Hadi ule kidinyo ndio utaongea ukweli kwamba hapa umefuata nini.
Kamfuata Mwantumu huyo.
Zumbe, siongei na wewe, tuliza ntakuntaku.
Nimetuliza.
Shenzi mkubwa wewe. Utanielekeza vizuri wewe binti. Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Huyu mama naye anavyonitisha jamani. Anadhani mimi nitamuogopa. Sasa utanifanya nini bibi kizewe? Nimekwambia mimi nimemfuata mwanao Mwantumu. Kuna ishu tulikubaliana mahali twende. Sasa unalazimisha kitu gani kingine zaidi ya mwanao? Mimi sina kitu kingine ambacho nafuata hapa, na usinitishe. Hiyo kauli ulosema kwamba utanifanya nini wewe bibi kizee ndio itakayokuponza. Binti, usinichukulie poa. Yeni hadi hapo tayari ushamshika simba masharubu. Ina maana hata hii nguo ya juu niliyovaa huioni? Nguo ya juu? Nguo si hiyo hapo naiona, ndiyo. Naiona. He, ina nini? Unauliza nguo ya nini? Ina maana wewe binti huijui hii nguo, hujawahi kuiona. Ni sale ya vikoba.
We Stella, combat hiyo.
Combat ndo aivalie lemba kichwani. Asa kumbe changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo haku. Asa hapo linachanganya kichi kichi kichi. Changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo hakurogwa. Changwa ni changwa nisindikize kwedi bagonogo ha. Yani nakumbuka kijijini sasa. Natamani nirudi tena kijijini, ila ngo sirudi. Mjini kumenoga. Ah, nani?
Mimi Kitundu.
Kitundu? Hivi kumbe huyu mwanaume chizi eh? Mimi nikajua mgeni gani maarufu wa maana amekuja kunitembelea, kumbe ni Kitundu. Unatoka wapi kwanza wewe?
Natoka kitaa.
Sasa kwa nini unagonga mlango hivyo kama mgeni wa maana, kumbe ndio wewe mshenzi mkubwa? Hebu ingia ndani.
Haya.
Kama chizi. Ko? Ko? Mama, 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 mama. Mame.
Haya, huu mkaa tena humu ndani umeuleta wa nini Kitundu?
Sio mkaa huu Bikachala, ni hausigeri mfanyakazi wa ndani nimemleta.
Mate, nani amekwambia anahitaji mfanyakazi hapa ndani? Au ntakuntaku inakusumbua Kitundu? Sasa nisikilize kwa makini. Kabla sijacharukwa, masheta yangu hayajanipanda kichwani, naomba utoe mkaa nje. Faster!